Jamani, chonde chonde, waandishi wa habari, naomba huyu mtu huyu msimu ujao asiulizwe swali lolote. Yaani mkijichanganya tu mkamuuliza swali kwamba unazungumzaje kuhusiana na Yanga, oya basi, yaani mtakuwa mmeharibu kila kitu. Naomba huyu mtu asiulizwe swali, la sivyo mkimuuliza swali atakwambia Yanga bingwa, na akisema Yanga bingwa basi game over.
Wewe unasemaje? Unajitaka ujitaki?
Mi nawapa tahadhari mapema waandishi wa habari na nyinyi wote ambao mnapata nafasi ya kuwa karibu naye, msije mkamuuliza swali lolote, achaneni naye yeye ndo tuangalie itakachoendelea nini, kwa sababu mtakapomuuliza swali atazungumza tu Yanga bingwa.
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.
Sasa akishazungumza maneno kama hayo, mnajua nini kinachofuata. Ah, huyu jamaa mimi namuogopa sana kabisa, kwa sababu anachokizungumza kinakuwa kweli. Neno la huyu jamaa halipingwi kwa namna yote ile. Njoo kwa staili yote unayotaka kulipinga, lakini huwezi kufanikiwa. Akishazungumza kazungumza. Kwa hiyo naomba tuachane hizo habari za kumuuliza maswali, lakini sema tukubali kwamba watu wekezeni, wekezeni jamani, sajilini wachezaji wanaoeleweka, msije mkaleta watu ambao hawaeleweki mkaanza kulalamika baadaye. Sajilini, wekeni nguvu katika usajili, toeni hela, acheni kubania ili mpate kitu kilicho halali. Najua sasa hivi mtasema wao wamenaniu wamebebwa na marefa. Hakuna kila mtu, hakuna ambaye hajabebwa na marefa. Tukisema turudie marejeo, tufanye michezo iliyochezwa nyuma, tuangalie kila mtu kuna namna ambavyo ameweza kubebwa. Kwa hiyo naomba sasa kila mtu hadili na mechi yake, kwa maana hadili na timu yake, kwa maana ya kusajili. Toeni fedha, sajilini wachezaji wazuri, acheni kulalamika, acheni milio kule kusema eti wamebebwa, sijui goli letu limechukuliwa, sijui. Hapana, cha msingi ni kufanya usajili. Fanyeni usajili mzuri ili mnapoingia uwanjani pambaneni kihalali. Acheni kutegemea waamuzi, acheni kutegemea wachezaji fulani wawabebe kwa maana ya kuwavunja baadhi ya wachezaji wenzao, wawavunje ili waweze kupata ushindi. Kwa hiyo